Kwĩtĩkĩla.
Maũndũ ma Ngai ni maũndũ ma Ngai, ni maũndũ ma setani ni ma setani.
Ii na satani ni ma satani. Nundu i make maingi ii ndakwenda Ngai.
Kwata Ngai, tigana na setani, tigana na kirume.
Eenda satani kilumi kyake akitwika ni kyavivisye.
Mm.
Ni kivivye kyo.
Nakwia nakwia twitaanĩsya tũyasya atĩĩ, Kaisari anengawe kyake, Kaisari anengawe kyake,
Kilumi ngukũlya anengwe kyake.
Eh.
Yesu anewe kĩla kyake, Satani anewe kĩla kyake.
Basi asante.
Nũseo kũtũtũa.
Niko mũvoya vake na kumweka tini.
Mm.
Ii.
Haya.
Vala wambĩthĩa mbotheele vau, ambotheele vau.
Avike ovu na kuya kungi ukwene kana nakwo.
Mm.
Ii.
Haya kwata oma.
Aya osa ũvotie indi.
Ambotheele vau na kasĩla nĩ vau ũkwĩw'a ngũtavĩtye.
Ii.
Ah, watazamaji, mambo haya kuyaelewa ni magumu.
Kwĩ kwiũ na kwĩ metho.
Watumishi wa Mungu, tuwafundisheni wazazi wetu kumkubali Kristo. Watumishi wa Mungu, unapokuwa mtumishi, anzia kwenu nyumbani, ambia wazazi wenyu vile ambavyo Yesu alipotumwa na Mungu akafanyika kuwa mwana, ili hawa wamama zetu watoke kwa kilume wamwelewe Kristo ni nani. Mama huyu kumwelezea imekuwa ni safari mrefu, lakini nashukuru Mungu maana amemkubali Kristo. Tangu tuanze ibada hii ya kutega bomu, wanauliza hii ni nini, maana inafanya vituko, imefanya vituko Ukambani. Lakini leo hii nimekuja hapa tena niwaambie watu wa Mungu, ambieni wazazi wenu jinsi ya kuelewa. Tunaweza sema tunamaliza wachawi, tunamaliza wachawi kivipi? Simeoni aliokoka, tuende tuwahubirie, wakikataa naye Mungu afanye mapenzi yake. Wawaachane na watoto wetu wale ambao wamewafunga. Vile huyu mama leo hii amekubali, vile amesikia nimemuelezea na amekubali. Amesema vitu vyake vyote vile vya kirume vishachomwa, madhabahu ya kiuganga na kiuchawi ishachomwa. Sasa amemkubali Kristo. Kisirani imuondokee, kisirani ya kumfuata imuondokee, maana leo akifa hatazikwa na waganga wala wachawi. Mkifa waganga mtazikwa tu na watu wa Mungu. Ndio maana mnalipa wachungaji wawafanyie ibada. Alitoka kwa mchanga, atarudi kwa mchanga. Leo nawaambia wachungaji mnaozika waganga na wachawi, tafuteni mbinu na maombi na mkaombe. Wacha kwenda kuzika tu kwa sababu ya kulipwa. Mungu awe pamoja nanyi ninapomwombea mama huyu, ili wachawi waokoke, watuletee evidence. Safari yangu nimletewe evidence. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naombea dada huyu akapate kumkubali Kristo na nyumba yake ikapate kumkubali na itaondolewa laana na mikosi. Zama watoto wake wameng'ang'ana, wameteseka, wameyapitia, bali amekuja leo amesema kwamba vilivyo vya Kaisari mpeeni Kaisari na vilivyo vya Mungu apewe Mungu. Baba, ndiposa huyu ni wa Mungu, maana ameumbwa na Mungu, nampea Mungu. Baba, mambo yake yote nayaweka kwa Mungu. Nimemuondolea ndoto za kilume, nimemuondolea madhabahu ya kilume na kiuganga na kiuchawi, maana ilianza katika ukoo, yeye hakuelewa, hajaielewa mambo na kanisa. Bwana Yesu Kristo, mtumie kama chombo, nimemweka kwako na mikononi mwako milele. Baba, atakapobadilika zaidi na naahidi ya kwamba utatenda maajabu, na ni katika jina lako Yesu Kristo nimeomba nikiamini. Ni uko kama si. Na sawa?
Tĩtiania ndĩ, tĩtiania tĩtiania no kĩkũ
Na uende utege bomu. Kwata. Mm.
kuvomu kuvomu nĩvo
Mm. Ati anasema
Anasema hapo kwa nguvu ndio kwa sababu umeitwa ukuje kutoa hiyo,
eh?
tunaendelea hapo.
kuja kutoa yenye ametuambia.
Okay.
Tunatumia nguvu.
Nakuja kung'oa kwa jina la Yesu.
Ai,
Na madhabahu ma shetani ni abaroka.
hapana. Ndaira
Madhabahu ma shetani ni abaroka. Omonde pio. Mm.
Mbesa hii, mbesa hii
Ndembo.
yiti nakuna kula hii yiti nakuna
Ndembo ya
Unaambiwa
ndwambia imwe nambone na Kikamba yiti nakuna kula tinasya imwaiye isie koko mwitunga muyiwu nenu keka niwe mwaiye ni mutunga
Nitwatungaje.
ni mutunga
Mm.
teisirwa teisirwa pu Yesu atha ni kindu waiye nikutunga nikutunga nikutunga.
Nitwatunga Yesu. Mm. Mm. Ah, ni Nungoga. Nungoga. Geoffrey mwenyewe.
Kuma kwa Satani.
Siwezi, nitakupeleka kwa Mungu.
Kuma kwa Satani.
Na hiyo siku ukikataa, nitaambia Mungu, peleka huyu mahali unataka.
Hapana. Hapana. Hapana.
Eh?
Hapana.
Ni asiae. Sintu sia shetani, ni sia shetani.
Hapana.
Ni sia Yesu, sia Yesu.
Hapana. We.
Wa baba.
Eda ngwikia ba.
Hapana.
Haya. Mungu akubariki sana.
Mimi nakuweka na Mungu.
Unaniweka na Mungu. Haleluya.
Mimi nakuweka na Mungu.
Mungu wa amani yako. Mungu wa amani akubariki.
Mimi nakuweka na Mungu.
Umeniweka na Mungu. Amen. Amen. Amen.
Mimi nakuweka na Mungu. Ai, mimi nakuweka na Mungu.
Umeniweka na Mungu. In the mighty name of Jesus.
Nakuweka kwa Mungu.
Umeniweka kwa Mungu. Mama huyu ameniambia ameniweka kwa Mungu. Amen. Ameniweka kwa Mungu. Mungu atuinue na tende mema. Haleluya. Mama ameelewa nimemwambia.
Wachana na nzeleke.
Tufuate Yesu. Haleluya. Haya.
Mimi nakuweka kwa Mungu.
Amen. Amen. Okay. Amina. Watazamaji wangu mbarikiwe sana kwa ajili ya Mungu na Mungu awapeleke mbali. Ukiona mambo hayo ameniambia ameniweka kwa Mungu, nami pia ninaweka kwa mikono yake Mwenyezi Mungu.
Mimi nakuweka kwa Mungu.
Watu wale mnacheza vitu vibaya, mnachezea mambo ya ushetani, mtoke pale mje kwa Yesu. Amekubali. Na Mungu amani awabariki. Shalom.